Na tunaenda kutoa dhabihu ya kuteketeza. Kuna kitu Ibrahimu alisema ambalo ilinibariki this morning ya kwamba God will provide, Mungu atapeana. Na already Ibrahimu ameambiwa anatoa Isaka awe sadaka ya kuteketeza, lakini anaambia Isaka Mungu atapeana mwanakondoo wa kuteketezwa. Aliposema Mungu atapeana, walipofika mlimani Mungu alipeana. Na Mungu alikuwa ananifunza kuhusu kutangaza mambo kwa imani, yani declaring, faith declaration, kutangaza mambo hata kama hauoni dalili ya baraka, unatangaza na nitabarikiwa. Hata kama unasikia mgonjwa na unasikia ni kama hakuna dalili ya kupona, unatangaza kwa mapigo ya Yesu napokea uponyaji. And before I preach this afternoon, I want us to do a faith declaration to our lives. Hata kama unasikia uko chini dakika hii, hata kama ukitoka nyumbani uliacha mambo ikiwa sio mazuri, nataka utangaze kwa imani, familia yangu itasimama, watoto wangu watasoma, yaani mimi sitakufa, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana. The Bible says when you declare that God will provide, surely God provided. And whatever you shall declare this afternoon, it shall come to pass in the name of Jesus Christ. Can you lift up your hands, everybody? Inua mikono dakika moja, tangaza, tangaza tangazo ya imani, tangaza tangazo ya imani kuhusu jamii yako, kuhusu maisha yako ya kiroho, kuhusu your finances. Come on somebody. Yes, tangaza, mimi nitaenda mbali, mimi nitahubiri injili kwa taifa hii na taifa zingine, mataifa yote. Ah, yes, sitakaukiwa. I shall not die. I shall not die spiritually. I shall not die financially. I shall not die in any area of my life. Come on, somebody declare. Do a faith declaration. Tangaza tangazo ya imani. Inasema inua sauti kabisa mahali uko. The Lord will provide and it shall come to pass. Declare healing and healing will be your portion. Declare breakthrough and breakthrough will be your portion. Declare promotion. Promotion will be your portion. Come on, come on, somebody. Lift up your voice and declare. Make a decree. The Bible says you shall decree a thing and it shall be established. Decree you are blessed. Decree I am going far. Come on, come on, come on. In the mighty name of Jesus. Sisi sio wadhaifu. Sisi sio wadhaifu. Hatutakwama. Tumekataa kukwama. In any area of our life, we are going far. Declare. I say declare in the name of Jesus. Siku ya leo tunakusanyika katika nyumba ya Bwana, tunatangaza baraka, tunatangaza ushindi, tunatangaza upenyo, tunatangaza mipaka yetu kupanuka in the mighty name of Jesus. Sharakataraba. Yes, we declare we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi kulingana na neno la Bwana. Hatujui kushindwa. Tunakatakata minyororo, tunaondoa vizuizi, tunaondoa vikwazo, tunaenda mbali pamoja na familia zetu, pamoja na watoto wetu. Twatangaza njia zifunguke, twatangaza milango ifunguke katika jina la Yesu. Milango yote imejifunga ikafunguke sasa. Minyororo iliyotushika ikatike na ianguke. We lose ourselves, we lose our families, we lose our lives in the name of Jesus. Rakabasokotarebarababosa. Yes, Lord, thank you for your presence together with us. Thank you for what you are doing right now in this place. Thank you for what you are doing in our midst, oh God. Unainua watu wako leo hii, unawapanguza machozi. Wengine wamekuja wakiwa wagonjwa, unawaponya katika jina la Yesu. Neno lako likiendelea, natangaza uponyaji kwa miili yao. Wote wamefungwa, natangaza wafunguliwe, minyororo ikatike, waachiliwe, wafike katika hatima zao. I loose them today. I take authority and power that is in the name of Jesus. I Honor you. Tukiwa hivyo tumesimama, imeandikwa katika neno la Bwana ya kwamba chochote tutafunga hapa kitafungwa mbinguni, kile tutafungua hapa kitafunguliwa mbinguni. Can you exercise your authority for other seconds na uanze kufungulia chochote unataka kifunguliwe? Fungulia hiyo familia, fungulia biashara hiyo. Come on somebody, come on, lose your business, lose your family in the name of Jesus. Fungulia na ufunge chochote ambacho ni ungodly in your life, any demonic power, any evil spirit at work in your life, we bind you in the name of Jesus. We bind you in the name of Jesus. Devil, you are liar. Already msalabani tulipata ushindi, msalabani tulipata ushindi, tulipata upenyo. Any demonic power, any evil spirit at work in your life, in your business, in your family, I bind you in the name of Jesus. I destroy that demon in the mighty name of Jesus. Tunafunga, tunaangamiza chochote ambacho ni ungodly, chochote ambacho ni kiovu, na tunatangaza only the Lord shall reign, shall reign. We declare only the power of God, the power from on high shall reign in our lives. In the mighty name of Jesus. Zakaraba kataraba marakabosa, tunainua mikono yetu juu mbele za Bwana, tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba roho yote ya kinyume, any evil spirit at work in your life, I destroy it in the name of Jesus. Roho yote ya kinyume ambayo inafanya kazi katika familia yako, katika biashara yako, yes, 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 leo hii naiangamiza kwa mamlaka ya Yesu, ninaiangamiza. Ninatangaza utaishi pamoja na familia yako, utasonga mbele, utainuliwa, utafika kwa hatima yako, hautazuiliwa, hautazuiliwa, hautazuiliwa. In the name of the Lord, receive your breakthrough, receive your joy, receive your peace, receive your healing. Wewe uliye mgonjwa, anza kupona sasa, anza kupona. Magonjwa ni yeyuke, magonjwa ikuachilie. Anza kupokea furaha, pokea amani, pokea ushindi, amokea yohotani, pokea ushindi. Ni sehemu yako, ushindi ni wako. Rakabosa, neno la Bwana likiendelea, pokea ushindi ni wako, furaha na amani. Baba, tunasema ni asante kwa uwepo wako pamoja nasi. Tunahisi kabisa neema yako ni nyingi mahali hapa, na ulituleta ili utufungue, ulituleta ili utuinue kiwango kipya, ulituleta ili utugeuze kupitia neno lako. Tunatangaza tunapoingia kwa neno lako Bwana, jidhihirishe kwa njia isiyo ya kawaida, tujenge, tuinue kupitia neno lako. Tunakupigia makofi mazuri ya shukurani. Ndiyo, tunakupigia sasa shangwe na vigelegele. Oh, tunakupatia shangwe na vigelegele kabisa. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyebadilika. Tunakupa shangwe na vigelegele, tunakuita Bwana wa mabwana, tunakuita Mfalme wa wafalme. Wewe ndiye yule jana, leo na milele. You are the Alpha and Omega. You are the beginning and the end. You are Jehovah Jireh. You are Jehovah Rapha. You are Jehovah Nissi. We give you another shout of praise. Jesus, you are worthy. You are holy. You are great. And you are mighty in power. Nguvu zako haziwezi linganishwa na nguvu zingine. Nguvu zako zimepita nguvu zote. Maandiko inasema great is our God and mighty in power. You are great in this place. You are great in this place. Tunasema wewe ni mkuu mahali hapa. Wewe ndiye mkuu mahali hapa. Wewe ndiye Bwana wa mabwana. Wewe ndiye mfalme wa wafalme. Wewe ndiye unatawala mahali hapa, ni wewe unatawala, na tunakushangilia mara tena kwa jina la Yesu Kristo tumetangaza hayo, sema amen. Sasa God bless you. Saidia mwenzako, mwambie karibu kwa neno la Bwana. Sasa welcome to the word.
Yeah, thank you. You are now set to hear the word. In Jesus, you have your seat now and hold your Bible. The book of John, chapter number 2. John.